Vumbi, vumbi, sauti zilizo.
Mume wangu Bi, nililitarajia ili siku moja utakuja kunionyesha.
Nilikupenda kwa kweli, lakini mwisho nimebaki na vumbi.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, japo sehemu uliohitaji tukutane sio sahihi kwangu. Lakini pia nimekuita hapa ili nikwambie kitu kimoja, maana nimegundua kulazimisha mapenzi sehemu usiyopendwa ni sawasawa na kulazimisha msalaba kuwajumlisha. Kwa maana hiyo basi, mimi niseme nimeamua kukuacha uwe huru na mpenzi wako.
Sawa, mimi nashukuru kwa kuwa mwelewa, lakini pia nilikupenda na nilijaribu sana kukupenda kutokana na vitu vyako vibaya ulivyonifanyia na mambo machafu ulionifanyia huko nyuma, mapenzi yakaisha na upendo wangu kwako ukaisha. Ndio maana nikaamua kumpenda Alidi.
Okay, sawa, nzuri hiyo. Lakini pia jambo lingine utamwambia msanii wako Waridi kwamba kama ataona ni sahihi tuendelee kufanya kazi, atanitafuta tufanye kazi. Gharama nilizotumia, nyimbo nilizomrekodia, each and everything kwangu mimi ni sawasawa na sijatumia chochote. Kwa hiyo kama atanipigia sawa, kama asiponipigia pia fresh. Mimi sio Harmonize wala yeye sio Ibra. Hayo ya kwao, ya kwangu mimi ni hayo. Poa basi, haina noma.
Hivi unajua ni kiasi gani nakuchukia wewe? Na kama ungelijua hilo, usingetoa hiyo miguu yako kutoka huko ulikotoka na kuja hapa. Hivi wewe ni mtu wa kunifanyia ambayo umenifanyia? Wewe ni mtu wa kunitendea hivyo ambavyo umefanya? Pia wewe ni wa kwenda kutembea na dada Mile? Dada yangu? Pia basi tuseme sawa, kwa sababu wanaume mmeumbiwa hivi. Lakini wewe mwanaume unaenda kufanya vitu vya ovyo kwa mtoto wako.
Samahani. Ishu ya Mile nilisahau tu kukwambia. Lakini kabla kukujua wewe, yeye alikuwa ni mwanamke wangu wa kwanza. Na pale guest aliniita, aliniambia ana maongezi na mimi. Lakini mpaka unanikuta kitandani, ni shetani tu alinipitia. Mimi pia ni mwanadamu. Ishu ya mtoto mimi sihusiki kwa lolote kabisa, mke wangu.
Okay.
Sihusiki kwa chochote, yani huko usinihusishe kabisa.
Sawa. Unaomba nikusamehe, si ndio? Na vipi kuhusu dada yake Radhia? Yule pia ni mwanamke wako. Najua unatembea naye. Unajua kwa sababu gani sikukuuliza? Mimi najua kila kitu. Niliamini kuna siku pia utabadilika. Niliamini kuna siku utageuka na kuja kusema samahani. Nilichokuja kugundua kwako, wewe sio yule mwanaume ambaye nilikuwa nakuhitaji kwenye maisha yangu. Wewe sio. Pia wewe una tamaa. Na sio tu tamaa ya mapenzi. Pia unatamani hata hiki kidogo changu nilicho nacho.
Naomba uondoke kwangu.
Mke wangu, please.
Bi.
Naomba
Hebu naomba uondoke na usije ukarudi hapa tena. Sahau kila kitu kuhusu mimi.
unisikilize basi hata kidogo.
Hebu toka.
Naomba. Lakini mke wangu,
Wewe. Wewe. Wewe.
tuongeongea basi hata kidogo.
Uongee na nani?
Shemeji, nimeitikia wito wako. Kwa simu yako ya ghafla, naamini kuna kitu ambacho cha muhimu sana unatamani kuniambia. Ni nini?
Nashindwa nianzie wapi shemeji, kwa sababu nina majanga na nina mzigo mzito ambaye sijaona mtu yoyote wa kunisaidia zaidi yako wewe shemeji. Dadako alinifumania na hata pia nyumbani amenifukuza. Nikaona nije niongee na wewe shemeji, unisaidie kwenda kuongea na dada yako, kwa sababu mimi dada yako nampenda sana. Haya yaliyotokea ni shetani tu, na kama unavyojua wanaume tumeumbiwa tamaa. Hivyo nakutegemea wewe shemeji yangu unisaidie katika hili.
Dadangu mimi kaniambia kila kitu. Kaniambia kila kitu ambacho kimetokea. Hayo wewe ni kama marudio tu. Nimemuelewa. Na pia mimi nakujua. Kabla kumuoa dadangu mimi nilimshauri achunguze tabia zako akujue. Lakini wiki ya kuisha na ndoa ikatangazwa na akaolewa na wewe. Unasema kwamba wanaume tuko sawa, lakini hapana. Mimi sina tabia kama za kwako. Babangu mimi ni mwanaume, lakini hana tabia kama za kwako. Hiyo ni wewe tu na hauka zako. Na huwezi kubadilisha kwenye hilo. Huyo ni wewe. Kwa ufupi, mimi dada yangu ameniambia kila kitu kuhusiana na kile ambacho umekifanya. Hakuna ambacho kanificha. Kwa hiyo sisi kumshauri chochote dada yangu kuhusiana na hilo. Amepita wakati mgumu sana. Mimi kuhusiana na kupotea mtoto kanipigia simu nipo mkoa. Nilishindwa kufanya kitu kwa sababu niko mbali na yeye. Lakini kana nawaza tu. Dada yangu yuko peke yake. Mimi niko mbali, nani ambaye anamsaidia yule? Aitegemea mumewe, kumbe ndo mbaya kwake. Labda nikwambie tu kwa wepesi au kwa ufupi, mimi siwezi kumfuata dada yangu nikamuona nikaenda kuombea wewe msamaha. Siwezi. Siwezi. Mimi dada yangu najali sana kuhusu yeye. Najali kila kitu kuhusiana na yeye. Usalama wake, afya yake pia. Kitu pekee ambacho naweza nikakusaidia ni kukushauri tu. Wewe pale sio kwako. Ile nyumba ni ya urithi mimi na yeye. Ni ya kwetu, nilimwachia kwa sababu mtoto wa kike hawezi kujitafuta. Akae. Wewe fika pale, chukua kila kitu ambacho kinachokuhusu wewe, pale ondoka. Kaanze maisha mengine huko. Na kwa kwanza naweza nikafanya mpango nikakusaidia hata kodi ya miezi miwili, miezi mitatu. Ukajishikilia, baada hapo kodi nyumbani kwenu. Nimesikia na familia Mwanza. Kaniambia, kaangalia familia yako. Kama angalia mtoto wako huko. Dadangu mwache.
Lakini shemeji, kumbuka dada yako ana damu yangu, ana mtoto wangu, na tofauti na hapo na uwezo pia wa kubadilika. Ndio maana nikakuomba uongee naye ili turekebishe haya mambo.
Kwa hiyo unadhani pengine nikimfuata afu nikamwambia hiko ambacho unaniambia sasa hivi kitabadilisha mawazo yake?
Yeah.
Jibu ni hapana. Sio rahisi. Sio rahisi. Fanya hivyo. Mimi sina muda tena kubaki kuendelea kubaki hapa. Nilikuja kukusikiliza, nimekusikiliza. Kuwa na siku njema. Shemeji.
Kwa hiyo ndo unaondoka shemeji?
Dada yangu, mimi niseme asante sana kwa sababu umenitoa kwenye giza ambalo sikujua lini nitakuja kutoka huko. Na wenda kama sio wewe nisingejua chochote mpaka hivi sasa. Asante sana.
Atubariki sote. Mimi nashukuru kwa hilo. Wewe ni ndugu yangu kabisa yani. Kwa hiyo tuna haki ya kushirikiana kivyovyote vile. Tuko pamoja. Nimefurahi, amani imerudi. Kwa hiyo lazima tupendane kwa shida na raha. Sawa kipenzi changu. Lakini tangu nimefika hapa sijamuona mwanangu, si yuko wapi?
Yaani kweli sekeseke lilotokea nimwache mtoto kwenda. Nimeona sina amani. Nimeona nimpeleke kwa bibi yake akarelax, alafu nikitulia nitamfuata. Lakini pia kuna kitu nimewaza. Mimi nataka niondoke hapa. Nimewaza vitu vingi japokuwa sijui kama ninachokiwaza ni kweli, lakini nahisi yule jinsi ambavyo tumeachana naye anaweza akanitumia watu wabaya. Huwezi jua. Kwa ninachofikiria sasa hivi kama nipauze au nipangishe. Ila nitajua nifanye nini, lakini hapo sitokuwepo tena.
Uko sawa kwa unachotaka kukifanya. Kama utaamua kuuza au utaamua kupangisha, mimi niko pamoja na wewe kivyovyote vile, kwa sababu kazi yangu kukusupport wewe, ndio maana niko hapa hadi sasa hivi. Kwa hiyo ni sawa, ila leo miguu hii kwako nikuja kukuaga tu kipenzi changu.
Unaenda wapi?
Narudi kazini, muda niliopewa umeisha, na kwa heshima yako, mapenzi yako, ndio maana nimekubali kufanya yote. Na kwa sasa natakiwa nirudi kazini. Sijui kazi za watu zile.
Naelewa Damile. Sina cha kusema, nikuombee tu safari njema, lakini nakumisi sana.
Kamisi nini?
Nitamisi zile meseji zako ulizokuwa unaniambia njoo fumanie. Hizo ndo nitazimisi.
Wewe ni mjinga, mimi nitamisi Damile. Mume wangu unaleka, hujaacha. Twende.
Usije ukachelewa.
Mama ni uwe. Mama amekufanya umekuwa muungwana sana.
Cha ujinga, hebu twende.
Mume wangu, unakumbuka wanifahamishaje? Mume wangu.
Wewe vipi, mbona uko hivyo?
Vai. Hii yote ni dili yako la jana ulotupatia. Yaani tulifanikiwa kuingia katika ile nyumba. Na tukafanikiwa kuchukua ule mzigo vizuri tu. Kipindi tunatoka nje, tumejikuta tumezungukwa na watu. Ila baada ya kuzungukwa pale na watu, tukarudishwa ndani. Si umeelewa? Baada ya kurudishwa ndani, tukasikia kauli kwamba tukiwa tuuliwe. Baada hapo tukatolewa nje kwa ajili ya kuweza kuuliwa sasa. Na baada ya kusikia kauli ile tuuliwe, Tona ndio akaanza kuleta utata. Tona akaanza kuleta utata. Mwisho wa siku pale pakawa vala mai vala mai ninavyokuambia pale. Yaani mpaka wanapojiona mimi hapa, sijui nimefika vipi, ni Mungu tu. Tona mpaka sasa sijui ipo katika hali gani. Sielewi kama Tona amekufa ama yuko hai. Ila ninavyohisi Tona atakuwa amekufa. Cha Kushangaza sasa hivi tuvekopo mule ndani tumefungwa, tumemkuta Mkuza afungwa.
Mkuza?
Mkuza ndio.
Ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. Ndani ya siku 7 hutakiwi kukutana na mwanaume yoyote yule kimapenzi.
Mimi nahisi utakuwa ni uchawi.
Kamwambie yule mama aifanye hiyo kazi haraka.
Unajua kuna binadamu wanapenda kufukua makaburi ya kale.
Jitu la mtumba. Usiufungue ule mlango. Na ile maiti usizike kabla hujaikafini.
Nyuma ya ule mlango kuna siri. Maana nimeshuhudia kwa macho yangu anaishi na maiti mule ndani.
Mimi nimesema maiti isizikwe.
Maiti wakishalala, jua likishaenda, nitaweza kulifata mizimuni.
Nenda kamtibia mwanao, akishapona wewe niletee mimi nitampokea.
Kwa hiyo atakuwa amekufa au?
Akifa ndio msingi wetu.
Ni kuandika nani jina?
Vairushalo.
Ifike sehemu sasa nionyeshe hiyo ujini wake.
Mlango unatisha mlango, kaka na dada mlango unatisha mlango wa maajabu mlango.